Mhandisi Maganga, uwepo wa mradi huu wa umeme vijijini REA, sehemu ambayo ulikuwa umeme wanauona tu kwenye TV kwa watu wengine, umeleta fursa gani kwa wananchi, hususan fursa hizi za kiuchumi?
Asante sana, asante sana mtangazaji, kwamba niseme kama nilivyosema kwamba takriban vijiji 9815 tayari vina umeme, lakini kuwa tuna vijiji 9815 bado haileti maana sana kwa wananchi. Tunataka tuone kwamba sasa okay, vijiji 9815 vimepata umeme. Sasa je, tija kitu gani kimeonekana kule nani baada ya kupata ule umeme? Kwa kweli niseme kwamba mafanikio makubwa sana yamepatikana. Mafanikio yamepatikana katika nyanja za kiuchumi, lakini vile vile hata katika nyanja za kijamii. Nikianza na kiuchumi kwamba baada ya kupeleka ule umeme, na hasa na ndio madhumuni yetu, ni kwamba angalau umeme usaidie kupunguza umaskini kule vijijini. Na tunavyoongea hivi sasa, kwa kweli tumeona kwamba shughuli za kiuchumi zimeibuka sana baada ya hii miradi ya umeme kufika kule vijijini. Mfano, kule nyuma kabla umeme haujafika vijijini, mwananchi ambaye alikuwa anataka kwa mfano aweze kuchomelea nani dirisha lake, aweze kujenga nyumba yake vizuri, ilikuwa ni vigumu sana. Na ndio maana utakuta kwamba hata maendeleo ya ujenzi wa nyumba bora za kisasa vijijini zimeibuka katika miaka hii ya hivi karibuni. Sababu wakati huo ilikuwa ni kwamba mtu lazima afunge safari, aende labda makao makuu ya wilaya au aende makao makuu ya mkoa ili akapate huduma ya umeme aweze kuchomelea. Leo hii vijana wanafanya welding kule vijijini. Lakini licha ya hivyo, sehemu kama uchongaji huu seremala umeibuka sana kule vijijini. Sasa hivi vijana wanachonga mbao, wanachonga madirisha kwa sababu nishati ya umeme imepatikana. Lakini ukiachilia hilo, bado kuna vitu vingine vimeibuka. Leo hii ukienda vijijini, maduka haya ya fedha kama M-Pesa, sijui Tigo, Airtel Money, Halotel na kadhalika, maduka mengi sana yameibuka kule vijijini. Yote haya ni kuibua shughuli za kiuchumi na hivyo kupunguza umaskini. Lakini sehemu za kibiashara, mpaka tunavyoongea kwa taarifa tulionayo hivi sasa, mpaka jana, takriban centers 8,000, zaidi ya 8,000 za biashara, kama nilivyosema kwamba maduka ya nani ya fedha kama vile M-Pesa nilivyosema, lakini vile vile maduka kama ya amini, sehemu kama hizi za wanaita za nywele hizi, ususi wa kina mama pamoja na kina baba, saluni zote hizo zimeweza kuibuka kule vijijini.
Saluni hizo.
Restaurants zimeweza kuibuka, yani sehemu za migahawa zimeweza kuibuka kule vijijini. Yote hii imeibua shughuli za kiuchumi, na hivyo vijana sasa hivi wamekuwa na fursa mbalimbali za kiuchumi na hivyo kuleta maendeleo vijijini. Niseme tu kwamba kwa kuibuka hizo shughuli hizo, unajua huku mjini huku shughuli kama hizo za welding, za useremala, yaani ziko kila mahali. Kila ukienda baada ya nyumba mbili unakuta saluni, ukienda baada ya nyumba ngapi unakuta kitu, lakini kule vijijini ndio zinaibuka. Hivi sasa nikwambie mtangazaji kwamba leo tunaanza kuona movement, badala ya vijana kutoka vijijini kwenda mijini, leo tunaona movement ya vijana kutoka mijini kwenda vijijini, kwa sababu sasa hivi kule vijijini kuna fursa. Kwa hiyo hii ni katika nyanja ya kiuchumi. Lakini ukija katika nyanja za kijamii, tumeona kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa mfano nije katika sekta ya elimu. Tunavyoongea hivi sasa, zaidi ya shule za msingi pamoja na sekondari zaidi ya shule
815.
5815 hizi zimepatiwa umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Na kwa kufanya hivyo, wanafunzi wetu kule vijijini, watoto wetu kule vijijini wamekuwa na nafasi au fursa sawa na walioko mijini katika kusoma. Wakati ule watu vijana wa mjini huko walikuwa wanaweza wakasoma mchana na usiku kwa sababu kulikuwa na nishati ya umeme. Lakini kuna nishati ya umeme. Lakini kule vijijini kwa sababu kulikuwa hakuna, wao walikuwa na nafasi moja tu ya kusoma, ni wakati wa mchana pekee yake.
Wanategemea jua.
Wanategemea jua tu. Lakini sasa hivi wanaweza wakasoma mchana na usiku. Nichukue mfano mmoja. Kuna kijana mmoja mwaka jana mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Yule kijana ametoka kwenye shule ya kijijini kabisa, shule ya kata. Amekuwa miongoni mwa wanafunzi bora 10. Vijana wale miongoni vijana bora 10 wale wa kwanza ni wale vijana ambao wanapata A zote, amepata A zote 7. Na hiyo shule ilipata umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kweli kwa kufanya namna kupeleka miradi ya umeme vijijini tumeona tija. Tumeona kabisa kwa mifano kwamba maendeleo yanatokea. Leo hii shule za kata zimekuwa za kukimbilia kwa sababu hakuna tofauti yoyote. Ziwe za sekondari, ziwe za yani shule zote ziwe za sekondari, ziwe za vijijini, maendeleo tunayaona, hali ya mwamko wa elimu, ufaulu umeongezeka, na tunasema kwamba nishati ya umeme imesaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini sio hilo tu, niendelee kidogo, sio hilo tu kwamba ukija vile vile katika sekta ya maji. Katika sekta ya maji kule vijijini kuna pampu sasa hivi tunavyoongelea zaidi ya pampu 800 kule vijijini zimeweza kupatiwa umeme kutokana na hii miradi ya umeme vijijini. Hivyo kuwafanya wananchi walio wengi kule vijijini kuweza kupata maji safi na salama, lakini maji hayo yamerahisishwa kwa sababu ya miradi ya umeme vijijini. Lakini pamoja na hayo, zahanati pamoja na vituo vya afya tunavyoongea sasa hivi zaidi ya vituo 3,000, yani hizi zahanati pamoja na vituo vya afya vimeweza kupatiwa umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Na hivyo sasa huduma ya matibabu katika maeneo hayo kuimarika. Wakati mwingine ilikuwa ni shida sana kwa sababu walikuwa hawawezi kutunza hata yale madawa mengine yatakuwa yakae kwenye majokofu, ilikuwa ni vigumu kidogo kuweza kutunza namna hiyo. Lakini kutokana na umeme vijijini imefanya angalau sasa hizo shughuli ziweze kuimarika vizuri.